Katika kuendelea kukupatia update mbalimbali ambazo zinaendelea hapa nchini Tanzania, na hapa nimejaribu kusogezea tena taarifa ama chanzo cha kifo cha director mkubwa kabisa kutokea nchini Tanzania, ari maarufu kama Nisher, mtoto wa Nabii Mkuu GeorDavie. Na hapa baada ya kupita katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na ndipo nikakutana na taarifa mojawapo kutoka kwa influencer mkubwa tu hapa nchini ambaye ameandika taarifa za awali za kifo cha Nisher, na hapa inasomeka kama hivi: chanzo cha kifo chake ni majeraha baada ya kujikata na panga kwa nyuma, akalazwa hospitali, hajawahi kutoka ICU mpaka kifo kilipomkuta. Na inasemekana walikuwa wamezinguana na mkewe, yani walikuwa wana tahafrani fulani yeye na mkewe, walikuwa na tahafrani na mkewe wake, ndiyo akafanya hivyo kujipiga kisu mithili ya panga kilicholeta majeraha yaliyomlaza ICU mpaka uhai wake kukatika. Kwamba baada ya kuwa na tafrani na mke wake ndipo aliamua kujijeruhi mwenyewe, ambayo hali ilimpelekea kufika ICU na kukaa ICU mpaka umauti ulipomkuta. Inasemekana mtoto wake alikuwa anaumwa, yule mtoto akaja kufa. Tangia hapo akawa hayupo sawa. Ndiyo yaliyotokea yakatokea, maskini Nisher. Nafuatilia zaidi nitawaandikia. Thanks Nisher for a good contribution in our music industry. Mungu akulaze mahala pema, amen. Huyu ni mmojawapo kati ya watu ambao wameandika kwa taarifa za awali za kifo cha Nisher, lakini kwa taarifa zaidi tutakupatia update kupitia Sabora TV. Keep watching, endelea tukufuatilia, tutakupa taarifa zaidi na taarifa rasmi zote za kifo chake zitakapotoka tutaweza kukufikishia kwa wakati. This is Sabora TV. Enjoy your time.
Sabora TV.